Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, hakikisha pia una subscribe na una turn on notification wa kwanza kufahamu kila kinachojiri kutoka kwetu. Tuko Tanzania Missionary Revival Church TMRC, madhabahu ya ushindi kwa Kuhani Chacha hapa. Lengo la sisi kama KTV kufika hapa ni kutaka kufahamu labda kuna kuwaje, kutakuwaje. Tumetaarifiwa tangu awali tarehe 6 ya mwezi wa 9 kutakuwa na harambee. Tutaka kufahamu kutakuwa na harambee ya nini na kulikona kuna nini, na pia lengo zima ni kukufahamisha ama kukuonesha namna ibada nzima ambavyo inaweza kuwa ama ambavyo ibada tofauti zimekuwa zikifanyika hapa TMRC. Mimi ni Steve Matias. Hakikisha una subscribe na una turn on notification wa kwanza kufahamu kila kinachojiri kutoka kwetu.
Kwa wingi wa fadhili zako. Ni dharau gani Bwana tulizo nazo, unaweza kuondoa dharau. Kuna wengine Baba, tunakutegemea wewe tu, Baba yangu, peke yangu sitaweza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza. Ni saa hii ufute vile ambavyo shetani amekusudia kutenda kwako. Ni saa hii ukatae mwenyewe kwa kinywa chako ya kwamba hapana. Sema hapana kwa hilo unalopitia. Sema hapana kwa hayo unayopitia. Sema hapana kwa mabovu unayopitia. Sema hapana kwa uovu unaopitia. Sema hapana. Sema hapana. Mwambie shetani hapana. Hautabeba watoto wangu. Yesu akikutendea ushuhuda usifiche. Ndio maana Yesu akaenda moja kwa moja akamuuliza hivi, akamweleza tena kwamba uwe mwangalifu. Ile ilikuwa ni slogan ya Yesu kumwambia hivi, ulitakiwa uwaambie Wayahudi hivi, mimi ndiye nimekuponya. Na wewe walipokuuliza umenyamaza, umesema unijui. Sasa nataka uthibitisho ya kwamba mimi ndiye niliyekuponya. Baada ya hapo akamwambia usitende dhambi tena, naye akatoka akaingia kwa Wayahudi, akaingia kwa Mafarisayo, akaingia kwa Masadukayo, akaingia kwa waandishi, akawapa habari ya kwamba nimetambua mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huyo ndiye aliyeniponya, huyo ndiye aliyeniponya. Kwa hiyo Yesu akikufanyia muujiza, tembea kwa upana upana, eh? Unajua kutembea upana upana, eh? Yaani unatembea mtu kama mtu aliyeshinda, sio unatembea kama mtu aliyelala njaa. Hata kama umelala njaa, tembea upana upana. Sisi Biblia inatufundisha Bwana ya kwamba hata kama umefunga usijikunyate kunyate ukaonekana una njaa sana. Haleluya, ukaonekana una njaa sana. Ebu nisikilize, Biblia inatufundisha nenda kaoge, kapake mafuta, alafu usiwe kama mnafiki barabarani. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia nenda ukawaambie Mafarisayo, ukawaambie Wayahudi, ukawaambie watu hao ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye aliyeniponya, ya kwamba Yesu Kristo yule wa Nazareti ndiye aliyeniponya, ya kwamba Yesu Kristo yule aliyekutana na Lazaro ndiye aliyeniponya, yule aliyekutana na Dorcas wakati wa kifo chake ndiye aliyeniponya, yule aliyekutana na Bartimayo kipofu ndiye aliyeniponya, yule aliyekutana na yule mwenye mapepo wa pepo region ndiye aliyeniponya. Mwezi wa 9 ni siku ya kuona ukuu wa Mungu, ni siku ya kufungua hazina zetu kwa ajili ya Kristo, ni siku ya kutengeneza mambo mapya, ni siku ya kuingia kwenye ulimwengu mwingine, maana tunaenda kukutana na Jehova Adonai, tunaenda kukutana na Yesu wa Nazareti aliye hai, na tunaenda kukutana naye hapa kwenye madhabahu yake. Haleluya, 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 haleluya. Inua mkono wako namna hii, sema: Ee Bwana Yesu, Mimi nasogea kwako, ijapokuwa na shida zilizozidi miaka 38, lakini siku moja ya leo zinaondoka kwangu. Mimi ni mwanao, tena ni rafiki yako, na wewe unanijua tena mapito yangu na nyakati zangu ngumu, tena unazifahamu. Bwana Yesu, usiniache, utembee pamoja nami katika mkono wako, nishike mkono wako wa kuume na hata ule wa kushoto. Baba, niwe na wewe.
Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, ibada nzima ni namna ambavyo imekamilika. Tumeweza kukufahamisha kuanzia mwanzo mwisho namna ibada ambavyo imekuwa ikiongozwa ama ilivyokuwa ikiendelea katika kanisa hili la TMRC. Tukuombe hakikisha pia una subscribe na una turn on notification uweze kuwa wa kwanza kufahamu kila kinachojiri kutoka kwetu. Kutoka hapa TMRC.